Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, tunaendelea kuzungumza masala baadhi yanayotaalaki na funga ya Ramadhani. Anasema bwana mkubwa Sheikh Abdallah Baalwi al-Haddad, anna akla al-halal yunawwiru al-kalba wa yuraqikuhu wa yajlibu al-khashyatu min Allahi wal-khushu'u li'azmatihi wa yunashitu al-jawariha lilibadati wat-ta'a wa yuzahidu fi dunya wa yurakhibu fi al-akhirah wa huwa sababun fi kabuli al-amali as-saliha wastijabati ad-du'a kama qala Allah, kama qala alayhi salatu wasalam li Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, atibu ta'amataka tustajab da'watuka. Ndugu yangu Muislam, anasema bwana mkubwa Abdallah, Sheikh Abdallah Baalwi al-Haddad, kwamba kula kitu cha halali yunawiru al-kalba, kuna unawirisha moyo, wayuraqikuhu, na kuna ulainisha, kuna ufanya moyo ukawa mwembamba mwepesi, umekuwa katika hali nzuri, eh? Pia anasema wajibu lghashyatu min Allah, na kula chakula cha halali kunaleta kumwogopa Mwenyezi Mungu, walkhushu, na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, la adhmatihi, kutokana na ukubwa wake Mwenyezi Mungu, wayunashitul jawariha, na kuna vichangamsha viungo, lilibadati wa taa, kwa ajili ya kufanya ibada na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuzahidu fi dunya, na pia kula chakula cha halali kunasababisha kuipa nyongo dunia. Wayurahibu fil akhira, na kula chakula cha halali kunamfanya mtu akaipenda akhera, kunapendekesha akhera. Wa huwa sababun, na kula chakula cha halali ndo sababu fi kabuli al-amali swaliha, katika kukubaliana mwanadamu na kuwatenda matendo mema, na pia na katika kukubaliwa huyo mwanadamu matendo yake mema. Kwa hiyo kama huli chakula cha halali, kila utakachokifanya hakitakubaliwa, lakini kwa kula chakula chako cha halali, kila amali zako, kila ibada zako zitakubaliwa, kama anavyosema bwana mkubwa Sheikh Ahmad Raslan, wa ta'atu mimman haraman yaakulu mithlul binai fawqa mawjin yuj'al, na twaa ya yule ambaye kutokana na halali ndiyo anakula ni mfano wa jengo kujengwa katikati ya maji. Vipi jengo hilo litasimama? Litakaa kweli jengo kalijenga katikati ya maji bila taaluma hizo za kuendelea? Ni wazi jengo lile litaanguka. Kwa hiyo mwanadamu tunaelekezwa, ndugu yangu Muislamu, hususan katika mwezi wa Ramadhani, ni kitu muhimu, ni kitu cha lazima mwanadamu ahakikishe amekula chakula cha halali. Umefuturu futari ya halali, umekula daku la halali, hapo saumu yako itakuwa ni saumu makubul, haina matatizo yoyote, na itakuwa faida ya Ramadhani kweli umeipata kukusaidia na kukutengeneza. Lakini kama itakuwa wala tu vyovyote upatacho, hujali amin halali au min haram, hilo itakuwa ni mtihani. Lazima mwanadamu ujitahidi na ujifunge kula chakula cha halali, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atibu taamataka, amwambia Saad bin Waqas, atibu taamataka, kifanye kizuri, maana kula chakula kizuri Saadi, umeelewa? Tustajabu da'watuka, ndio itakapojibiwa dua yako Saad bin Abi Waqas, swahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kila mmoja wetu jamani, ameomba Ramadhani, twaendelea kuomba, hatujibiwi. Katika sababu inayofanya tusijibiwe kwamba tunakula vyakula visivyokuwa vya halali. Mtu yuko tayari aape kisa muhogo tu, mtu aape tu kisa sambusa tu, subhanallah, umeelewa? Tena aapa uongo. Mungu atunusuru, Mungu atusamehe umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujalie kuishika dini na kwenda na dini vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaigiza mashehe waliopita salafi swaleh kama wakina Sheikh Baalwi al-Haddadi na wengineo. Walhamdulillahi rabbil alamin.